Tena na leo kama mnavyoona tunakuja kutengeneza protini ya kuweka kwenye nywele zetu. Nywele zetu, kama una nywele zako ni ngumu, nywele zako hazichaniki, nywele zako hazikui, nywele zako hazing'ai, nywele zako hazina nuru, hazina mwanga, hii protein treatment ni ya kwako wewe, inakufaa wewe. Au hata kama unataka nywele zako tu zipate, unajua zipate mwanga, zilainike, vitu kama hivyo. Kwa kama mnavyoona hapa nina banana moja hivi aina hii. Nakumbuka hii unaweza kufanya kutokana na size yako ya nywele zikoje, okay? Na tuna asali na tuna mafuta. Haya mafuta nishafanya video jinsi nilivyochanganya mafuta. Kuna mafuta ya nyonyo, mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, kuna mafuta mengi humu ndani. Lakini kama una haya mafuta yote niliyosema, unaweza kuchukua tu mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni, ni mazuri sana. Sio lazima ufanye uchanganye kama mimi nilivyochanganya. Lakini kama unayo kama hivi nilivyochanganya mimi ni sawa, lakini kama huna unaweza kutumia mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni kama utakuwa nayo. Na pia nitakuja kuweka mayonnaise. Yeah. Kwa hiyo, yeah, hivyo ndio nitakuja kufanya. Kama una mayonnaise unaweza kuweka nazi kwenye, yani tui la nazi kwenye mchanganyiko wako. Kwa hiyo nitaanza kuweka banana yangu, nitaanza kukata banana yangu niweke, afu nitachanganya kila kitu, nitaonyesha. Nitaweka kama asali, nitaweka kijiko kimoja cha kulia cha asali, na haya mafuta nitaweka kiasi kidogo, na mayonnaise nitaweka kama kijiko kimoja cha kulia, okay? Kwa hiyo ngoja nichanganye, afu nitaonyesha baadaye mchanganyiko ulivyokuwa. Wapenzi, na nyangu deep conditioner yangu hii hapa nimeshaanza kuichanganya, na kwa nini nachanganya kwenye blender? Kwa sababu saa nyingine banana usipoichanganya ukaiponda tu inaweza ikabaki kichwani mwako na ikaleta vile vitu vyeupe. Kwa hiyo ndio mchanganyiko wangu ulivyokuwa, na of course nywele zangu sijaziosha, na kwanza kuosha nywele zangu. Nikimaliza kuosha nywele zangu na shampoo nitakuja kukuonyesha jinsi ninavyoweka na kila kitu. Unaona nimeshaanza kuosha nywele zangu. Hizi nywele huwa zinachekesha. Kama hujaziosha zinakuwa ndefu, kama ukishaziosha zinakuwa fupi. Sasa nimenyoa juu, lakini msizione hivi ni ndefu, okay? Kwa hiyo yeah, ndio hiyo ninavyoosha nywele zangu. Kama nataka niwekee video jinsi ninavyoosha nywele zangu, vitu ninavyoweka baadaye naweza nikaonyesha pia. Unaweza kuandika hapo chini kama unataka. Na tutakuja kuweka deep conditioner yetu ambayo tumetengeneza ya banana na asali na mafuta ya mchanganyiko kama nilivyoonyesha pale, mchanganyiko wangu wa mafuta ya na nini kingine tumeweka na mayonnaise, okay? Na nimeweka aloe vera kidogo, kama utakuwa nayo unaweza kuweka pia, lakini sio lazima. Mimi nilikuwa nayo iko kwenye friji, kwa imekaa muda mrefu, kwa nikaamua kuiweka aloe vera. Yeah. Kwa hiyo kama unavyoona ndo nakuja kwanza kuweka na kisha umeweka taulo hivi. Na kama utakuwa na nywele ndefu, hakikisha unazigawanya katikati au kwenye mabutu. Mimi nywele zangu kwa sababu sio ndefu, naweza kuweka hivyo kwa sababu zitaingia tu hadi chini. Na hapo unapaswa focus kwenye kila sehemu ya nywele zako, hata kwenye utosi, kila sehemu, kwa sababu mwisho wa siku nywele zinatoka kwenye utosi, okay? Kwa hiyo yeah, unaweka mchanganyiko wako hivyo kama unavyoona, unaweka vizuri. Na huu mchanganyiko utakusaidia sana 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 kwenye nywele zako pia. Mimi nafanyaga huu mchanganyiko labda mara, yani baada ya wiki mbili ndo nafanya, okay? Baada ya wiki mbili ndo unaweka hivyo, yeah. Na hii sio lazima, kama una banana unaweza kuweka nini? Unaweza kuweka parachichi hivyo, rahisi. Kama nilivyosema, kama una mafuta ile mchanganyiko unaokuonyesha kwangu, unaweza kuweka mafuta ya nazi au ya mzaituni. Okay? Na kisha unasaga kwenye blender kama hautaki vitu vibaki kwenye kichwa chako. Naweka hivyo kila sehemu. Kwa hiyo nitaweka kila sehemu, alafu baadaye nitaonyesha jinsi ilivyokuwa. So kama mnavyoona penzi, nimeshaanza kuchanganya mchanganyiko wangu. Yaani nimeweka kila sehemu, kisha unaweka nyuma na humu pembeni huwa tunasawa watu wengine kuweka. Ya, kisha unaweka kila sehemu. Na kama nilikuwa na chanuo kubwa sijui imeenda wapi. Kama una chanuo kubwa unaweza kuchana na chanuo kubwa, lakini kuchana nywele zako kama hivi zilivyoloana ni sawa pia, au unaweza kutumia tu mikono. Mimi lakini napenda kuzichana nywele zangu hivi, nilikuwa nafanya hizi treatment kwa sababu ndo wakati mzuri zinakuwa ziko laini na wala zinakuwa hazinumizi. Kwa hiyo ndo maana napenda kuzichana hiyo, baada nikishasuuza au nikishaacha kuchana nisiumie pia, okay? Yeah, kwa hiyo ndo nafanya hivyo hivi, na baadaye ukimaliza ndo kuvaa nani ya kofia. Kama huna, vaa tu mfuko wa lambo au mfuko wowote ule ambao una ili kuweka joto yako kwenye kichwa. Na ukimaliza pia unaweza kufunga taulo juu yake ili kuongezea moto. Na huwa hii napenda mtu ukae labda lisali moja, kwa sababu Kila kitu kianze kuchanganyikana vizuri, kifanye kazi vizuri, kiingie vizuri. Kwa hiyo nitakaa lisali moja, alafu baadaye nitakuja nionyesheni jinsi ilivyokuwa. So wapenzi, kama mnavyoona nimemaliza kuweka na nimesubiri muda wangu, nilikuwa nasubiri na okay, nimesubiri saa moja. Kuna watu hivi, sijui kama wanakuwa wanatania au wanakuwa wanaongea kwa ukejeli. Nikiwaambia kwamba labda nimelala na hiki kitu, wanadhani nakuwa nawadanganya. Hapana, ni kweli. Wewe kama uamini, wewe usifanye uone kama vitafanya kazi. Kwa hiyo na of course mtu nikifanya hii video nakuja kuedit baadaye, siwezi kulala usiku mzima masaa 8 na wawekea masaa 8 kama nimelala usiku. Hapana. Kwa hiyo na edit naonyesha kama nimelala usiku au nimesubiri saa moja, okay? Kwa hiyo mseni kama ninavyokuwa naongea saa moja au nimelala, mnadhani eti nawadanganya au ninavyoongea sio kweli, okay? Kwa hiyo kama mnavyoona treatment yetu imekaa saa moja na ya nywele zangu naona ni laini na zinaonekana vizuri, na kunaweza kubaki vichembe chembe vidogo vya nini vya banana, lakini baadaye utatoka tu nywele zako zikauka vizuri. Na mimi sikaushagi nywele zangu na dryer kwa sababu sio nzuri, nasubiri tu zinakauka zenyewe, na zikauka zenyewe hapa nitakuja kuweka leave-in conditioner yangu hii. Naweza kuweka yote, kuna zile za Cantu sijui za nini, leave-in conditioner. Nikimaliza nitakuja nitaenda nisuke sio mabutu. Mabutu unaweza kusuka mabutu, mimi sipendi ukiziacha hivi nywele zako zinakaa hivi, lakini ukimaliza kuziosha ukapaka leave-in conditioner unaweza kusuka hii mistari ya kwenda nyuma au kusuka mabutu, hivyo inafanya nywele zako zinanyoka vizuri, hazitakaa hivi. Ikizikaa hivi mtu anaona hata hivi na nyie sasa hivi mtakuwa mnashangaa hizi nywele vipi, mbona hazijarefuka, lakini nini? Lakini ndio hivi nywele zetu za Kiafrika jinsi zilivyo zinakuwa hivi kwa chini. Kwa hiyo nitaenda nisuke na nisuke na hizi nywele za kwenda nyuma. Yeah, ndivyo hivyo unavyofanya hii treatment. Unaweza kufanya kama nilivyosema mara mbili kwa, yani mara moja kwa wiki mbili. Ni nzuri sana, itafanya nywele zako zilainike, zipate nuru, zipate virutubisho vya kutosha, okay? Yeah, kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi. Usahau kulike, usahau kusubscribe, usahau kutoa maoni yako na kuongea video gani unataka, unaweza comment hapo chini. Tuona kwenye video nyingine. Bye.